Okay.
Faima Beat killer. Nakupenda
Bwana, ya nne episodi katika mashine safi kabisa.
sumbue
Kitu bomba wanaita Nipende Tena na Mr.
bia
Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele.
ozo
Nith the Jolly Voice, mtaasisi wa hizi kazi.
abenwe obozogo wageni akwendo basi stendi nishabaki stomoy wivu
Kwa jumlisha 18155889811 unanipata kupitia WhatsApp kama Mr.
na
Burudani.
indowe.
Bwana, hapa ni episode ya 4 katika mashine safi kabisa wanaita Love Me Again, Nipende Tena. Nani huyo anataka kupendwa tena na kwa nini apendwe tena? Mimi na wewe hatufahamu. Aya. Bwana, tukaanze ya 4 episode hii hapa na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida. Singependa nikucheleweshe, tukaianze moja kwa moja mashine safi kabisa hii hapa. Aya. Bwana, tuanzie hospitalini. Sasa binti Kianfen aliletwa hospitalini baada ya ajali ile kutokea.
你为什么要那么傻？
Niambia Kianfen, kwa nini unakuwa mjinga eti?
忙了一下，
Kwa nini umeingia pale kunisaidia?
你一定要好起来，你千万不能有事。
Ambia kitu chochote kile kisikutokee eti. Ni bora uamke mapema sana. Akiwa hapa mama yake pamoja na baba yake walikuja.
世林，怎么说？
Shinli, vipi hali yake ipoje? Dogo kakasirika, we vipi?
放下，
Siongee, hali yake ikoje? Mama anauliza.
至于
Wewe usikia au? Anambia kwani nani wa kulaumiwa?
你下手的，
Eh? Mgonjwa yuko hapa lakini bado unaendelea kufoka.
你们父子两个这是干什么？
Yo wili basi jaribu kuelewana eti. Jaribu kuelewaneni basi. Eh? Basi daktari alikuja.
医生，请。
Anambia dokta, vipi? Hali ya binti ipoje?
神经被
Anambia kidogo mifupa yake imevunjika, kwa maana itabidi ifanyike surgery.
快给他开刀！
Anambia vipi? Sasa harakisha eti.
见了，
Anambia hatuwezi.
如果伤到
Kwa vifaa tulivyokuwa navyo hapa hospitalini, tukifanya surgery hiyo binti, yani kama kuna kosa yote ile ambayo inaweza katokea, binti anaweza kuishia kuparalyze.
瘫痪，变成
Anambia na vipi kama tutofanya? Vipi kama tutofanya pia ataishia kuparalyze mwisho wa siku baada ya miaka kadhaa.
难道就没有别的？
Kwani hakuna njia yoyote ile ambayo tunaweza kufanya?
目前唯一
Anambia bado kuna njia ambayo ipo, lakini njia pekee ni kumpeleka Japani kwa ajili ya matibabu.
到日本去方面的专
Yaani binti apelekwe Japani kwa ajili ya matibabu, kwa maana vifaa ambavyo viko hapa havitoshelezi kwa surgery ambayo binti anahitaji.
考虑吧。
Binti ili kupona itabidi apelekwe Japani. I say, da. Ambia Shinli.
你陪乔芳去他
Ambia we msindikize Kianfen Japani.
的带，
Mpeleke huko Japani.
都要把乔芳。
Ambia
世林，20年前是
Shinli, miaka 20 iliyopita babake na Kianfen aliuawa mgodini au alifariki mgodini kwa kumsaidia baba yako leo.
请为了救你，为了儿子，
Na leo Kianfen amehatarisha maisha yake kukusaidia wewe.
再而三。
Familia yetu ya Lin hatuwezi tukaruhusu tena watu kuendelea kuingia katika shida kwa ajili yetu. Mwambia Shinli,
爸求你了。
baba anakuomba eti mpeleke binti Kianfen Japani kwa ajili ya matibabu, akatibiwe huko. Sasa kwa inavyoonekana
玉莲
ni kama mzee anailipa favor kwa kumtunza binti huyu Kianfen.
也该
Jamaa alimtumia Yuli message na kumwambia kwamba yeye anaondoka na kwenda Japani, na hajui ni muda gani atarudi au ni muda gani atachukua huko Japani.
人父
Anaambia message hii utakapoipokea mimi nitakuwa tayari nipo katika kituo cha treni.
家东需要承担。
Anaambia ningetaka nikuombe tu japo kwa mara ya mwisho, nikuone kwa mara ya mwisho kabla ya safari yangu.
当你接到这封信时，
Ambia kwa sasa najua ya kwamba hatuwezi tukawa pamoja, ni kama hatma inapanga kututenganisha.
玉莲，
Yuli
而我却无法履行我对你的承诺，也没有资格再要求你，
ambia anajua ya kwamba ahadi zangu ambazo nimekuahidi ya kwamba siwezi nikazitimiza, lakini kitu pekee ambacho naweza nikakitaka kwa sasa hivi au naweza nikakutakia sasa hivi ni kuishi maisha yenye furaha na amani.
就在能再见你，让我再见，有勇气继续走往后的路。
Anaambia na la mwisho tafadhali, kabla ya safari yangu ningependa nikuone kwa mara ya mwisho.
玉莲，为情，
Hiyo ilikuwa ni ombi ya jamaa amuone Yuli kwa mara ya mwisho kabla ya kuondoka na kwenda Japani.
无缘，期待
Binti alikuja mpaka katika kituo cha treni, katika train station. Jamaa ndo hivyo, tayari wamepanda treni, inabidi waondoke.
我诚心的祝福你，愿你一生平安、幸福。
Sasa binti alikuja mpaka hapa, akamwona Shinli huyu hapa. Lakini na jamaa anasogea, I said, akamuona binti Kianfen. Da. Sasa binti ya ajui nini kinaendelea kwa huyu binti mwenzie ambaye ni Kianfen. Binti alivyomuona hapa, sijui alifikiriaje. Lakini binti alichukua hatua na kurudi na kuondoka. I said, da. Unaambiwa mapenzi, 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 mapenzi. Anayeelewa ni yule ambaye ashawahi kuyapitia.
旁假装坚强，
Da. Basi binti alishindwa ni nini cha kufanya, maana mwisho wa siku amekimbia nyumbani kwao kwa ajili ya mwanaume huyu.
湿了
Lakini mwanaume huyu huyu
你就快
kumbe alimdanganya na ana mke kabisa nyumbani.
住在我的心上。
Halafu leo binti amekimbia nyumbani kwao kumfata mwanaume huyu, lakini mwanaume huyu huyu anamuacha na kuondoka kwenda Japani. Afu anaondoka, binti ajui ni muda gani atarudi nyumbani au ni muda gani atarudi tena China.
方向，
I say, da.
何必
Namba zilizobaki ni kumbukumbu tu na message iliyoachiwa na jamaako.
多少故事红尘里过往，究竟
Hata hivyo pia Shinli hakuwa na chaguo.
是
Maana binti ali ile imemkuta ni kwa sababu yake yeye.
音乐神话让人断肠，究竟会有多情？
Maskini ya Mungu. Oh, wey.
见爱
I say, da.
多少心愿
Binti atafanya kitu gani? Ndio hivyo kakimbia nyumbani kwao na sasa hivi tunaweza tukasema hana makazi, maana kaka yake anamchukia kuliko hata harufu ya kinyesi.
行，神话让人断，
Binti alisogelea kujua kuna mto uko hapa.
究竟会有多情伤？
Alipiga hatua kadhaa mbele,
爱恨两茫茫，心月深
na mwisho wa siku, na mwisho wa siku, na mwisho wa siku alifanya maamuzi ya kuyachukua maisha yake.
思。
Lakini yule alikuwa kwa nyuma. I say, jamaa ilibidi azame kuone maji kumsaidia binti kama inawezekana.
玉莲，
Da.
玉莲，你坚持一
Yuli, sasa ikabidi amtoe pale. Ambia niachie. Jamaa ilibidi amvute binti kando ya maji. Kwa nini umenisaidia?
玉莲，这么傻呢？
Yuli, nisikilize vizuri eti. Kwa nini unakuwa mjinga kama hivi?
一个，
Katika dunia hii wanaume wako wengi sana ambao wanakupenda wewe. Sio Shinli peke yake, wapo wengi sana wanaokupenda wewe. Kwa nini unataka kujiua? Da. Naambua ndo mapenzi, yani moyo unakutuma tu, fanya kitu hichi. Basi binti ilibidi aletwe hospitalini kwa ajili ya kupimwa. Dokta, vipi?
他结
Hali yake ikoje?
他的身体，谢谢。
Anaambia yuko sawa. Oh, basi asante, asante. Lakini ana ujauzito. Yaani ni mjamzito binti. Oh. Oh. Anaambia mimi ni mjamzito. Anaambia ndio.
已经走了，
Anaambia baba mtoto huyu kashaondoka.
孩子干什么？
Hakuna haja ya kuendelea kumkipu mtoto huyu. Anaambia dokta, nisaidie kumtoa mtoto huyu, simtaki mtoto huyu.
不要这个，
Nisaidie kumwangamiza mtoto huyu. Yeli, tulia eti.
站在医生的，
Ambia amini daktari, mi kama daktari hiyo sio kazi yangu na siwezi nikafanya hivyo.
听我说，
Ambia tulia basi. Kwa nini? Kwa nini umenisaidia? Eh?
说是林不要，
Ambia mniambie, baba mtoto huyu kaondoka.
因为不会上他的当。
Mtoto hawezi akaishi bila baba. Hata hivyo pia nyumbani kwetu ndo tayari nimeharibu. Nafikiri nitarudije nyumbani kwetu kama hivi? Kwa nini umenisaidia? Kwa nini?
玉莲，
I say, jamaa ilibidi amtulize binti.
事已至此，你不如先回到家里，
Ambia mtoto huyu,
好好商量一下，然后再做决定吧。啊，
家人，
anaambia mtoto huyu hajui chochote kile, na mtoto huyu hana dhambi yoyote ile ambaye yeye anafahamu wala afahamu mambo yoyote yale ambayo yanaendelea huku.
我为什么脸？
Haina haja ya kumwangamiza mtoto huyu. Da. Kumbuka jamaa anampenda sana binti Yuli. Alivyosikia binti ana mimba jamaa yani aliumia tu peke yake, maskini ya Mungu.
玉莲，
Atafanya kitu gani?
我愿意
Anaambia Yuli, mimi nipo tayari kumlea mtoto huyu pamoja na wewe.
滋养。
Yaani niko tayari tumlee mtoto huyu wote wawili. Binti akafikiria, anaambia Yue, ambia mtoto huyu hawezi kuishi bila baba.
去一趟市里，可以
Shinli pia kaondoka kaenda Japani.
看孩子
Ambia tafadhali nipeleke nyumbani kwao Shinli nikaongee na wazazi wake, maana mtoto huyu hawezi akaishi bila baba. Jamaa kuwa na chaguo, ilibidi amlete binti nyumbani. Sasa mzee babake na Shinli aya, akili zake anazifahamu mwenyewe. Ambia wewe ndo binti Yinli, si ndio?
你跟我，
Na umesema ya kwamba wewe na mwanangu mmekuwa kwa pamoja. Kwani wewe na mwanangu mmefahamiana kwa muda gani?
多了，
Ambia zaidi ya miaka 2 sasa hivi.
我是问你和他
Nauliza ya kwamba wewe na mwanangu mmekuwa pamoja, yani mlianza kuwa pamoja kipindi gani? Yani muda gani sasa hivi?
快2个月了吧？
Ambia miezi 2.
快2个月，我儿子和媳妇儿在一起，
Miezi 2? Mwanangu amekuwa na mke wake hapa ni zaidi ya miaka 18.
你才跟他在
Alafu wewe umekuwa naye kwa miezi 2 tu.
就有。
Na sasa hivi unasema kwamba una ujauzito. Yaani wewe ni mjamzito. Alafu mimba hiyo ni ya mwanangu. Wewe ni noma kweli.
伯父，您是不相信玉莲怀孕了吗？
Eh? Ambia mjomba. Ambia kwani wewe humwamini Yuli?
我不知道你跟林小姐是
Ambia mimi sijui mahusiano yako na wewe pamoja na binti huyu ni mahusiano gani, lakini kwa position yako sasa hivi wewe hupaswi kumuongelea binti huyu.
和世林是。
Ambia lakini tulia.
林小姐，
Ambia Miss Lee.
我事情
Sasa kuna Lee afu kuna Lin. Familia ya Lin ndo familia ya binti, afu Lee ndo familia ya jamako Li Shenli.
野种。什么叫做来历不明？
Ambia unamaanisha gani mtoto asiofahamika ametokea wapi? Eh?
别相信世林一起
Ambia mtoto huyu ni mtoto wa kijana wako, mtoto wa mwanao.
去日本这样
Binti amemwamini Shinli na mpaka leo.
家。
Ndio maana hata binti huyu kamwamini. Anaambia mimi inanihusu nini? Eh?
他念过书，
Anaambia binti huyu ni kwa ujinga wake peke yake.
结婚，
Anaambia yani unakuwa pamoja na mtu ambaye tayari ana mke wake, au unashare kitanda na mtu ambaye ana mke tayari ameoa, alafu mwisho wa siku unashika ujauzito unanifuata nyumbani kwangu eti inabidi nichukue majukumu.
该负拍
Eh? Majukumu gani ambayo unataka wewe niyachukue mimi?
伯父，我尊重您是个长辈，
Ambia mjomba, mimi nilifikiria kwamba wewe ni mtu mwenye hekima zako, lakini sikufikiria ya kwamba baada ya kumleta binti hapa kuzungumza na wewe.
我才会带玉莲。
Anaambia tulia, haina haja ya kuzungumza tena.
伯父，我是读过几年书，
Ambia uncle, mi kweli nimesoma sana, lakini katika vitabu ambavyo nimesoma havijanifunza ni jinsi gani ya kujaji watu, yani kujaji ni mtu gani mzuri na mtu gani mbaya.
去认清好，不会
La sivyo nisinge kabisa kudanganywa na udanganyifu wa Shinli alionidanganya, au kwa udanganyifu wote alionidanganya mpaka sasa.
幸好我们林
Anambia ni bora kabisa familia yetu ya Lee haina mtoto wa kike kama wewe.
会被你。
Yaani ni laana gani ungeleta katika familia yetu mwanamke wewe? Da, mzee ana mdomo huyu. Basi binti alitoka kule alirudi. Binti atafanya kitu gani? Amekataliwa na familia ya mpenzi wake. Na ndio hivyo tayari binti ni mjamzito.
李家对你这么无情无义，你现在打算怎么办？要不，医生，
Anaambia vipi kama nitakupeleka kwa daktari afu tuangalie ni jinsi gani tunaweza tukamtoa mtoto huyu ili urudi nyumbani kwenu, maana umeharibu nyumbani kwenu, ukirudi kama hivi haitakuwa sawa.
留下这个孩子，
Anaambia hapana.
吃再多苦，
Anaambia ujauzito huu lazima ni uache na mtoto huu lazima ni mzae, ili nimlee mtoto huyu, yani nithibitishe kwamba naweza kumlea mtoto huyu bila ya wao.
养大。
Binti anadai ya kwamba anataka kumlea mtoto huyu ili kuthibitisha ya kwamba ni binti ambaye anaweza kufanya kitu chochote kile bila familia ile ya Lee.
世礼，
Ambia Shili,
你竟然说走就走，
ambia unawezaje kuondoka bila hata ya kusema goodbye, yaani bila hata ya kuniaga? Unawezaje kuwa mkatili kiasi hichi Shinli? Da. Binti aliichana ile picha, maskini ya Mungu. Yuli. Da.
过去了。
Anaambia it's over. Yaani imekwisha au yamekwisha.
这是何苦？
Anaambia unawezaje kukata picha hii eti?
将来总要让自己
Mtoto baada ya kuzaliwa mtoto huyo itabidi aigundue sura ya baba yake eti.
样子。
Binti anaambia it's over. Bwana basi baada ya miezi 8. Ambua ni miezi 8 amepita sasa hivi miezi 8 na nusu.
你呀，不要。
Anaambia Yuli, unaona bado kufanya kazi eti? Hebu angalia tumbo yako ilivyokuwa kama hivi. Ambia usijali.
这么大了，这么辛苦工作，
Mwanangu, unawezaje kujitesa kama hivi? Mama yake alikuja.
妈，
Mama,
妈不是跟你说过，
mama nilikuambia eti kama magumu yatakushinda, rudi nyumbani, sisi hatujakutelekeza nyumbani kwenu.
发生找不是这位于先生写信
Unawezaje kujitesa mpaka hivi?
给你，
Hebu angalia ulivyokuwa mwanangu sasa hivi.
妈，
Mama,
对不起，是我瞎了，
samani eti. Ambia yote ni makosa yangu.
才会落到今天这个。
Yote ni makosa yangu, mimi kuishia kama hivi au mimi kuwa kama hivi. Ni makosa yangu yote.
你就当没生过我这个女儿吧。
Ambia sikufahamu kama mambo yote haya yangenikuta.
花
Ambia mwanangu, unawezaje kuwa binti mjinga kiasi hicho? Mimi sikulaumu wewe.
人，你把自己折磨成个妈
Ambia mjiangalie sasa hivi. Unawezaje kuwa hivyo? Mimi ni mama yako, nimekufuata hapa. Sio kwamba mimi nimekuja kukulaumu eti. Mama.
伯母，您不要生气，
Naambia auntie. Anaambia usimkasirikie binti eti. Ni bora tuongee kabisa.
丫头，
Naambia binti mjinga kweli. Mimi sijakasirika.
是心里
Ni kwamba mimi na huzuni tu kukuona kama hivi.
样子，真的很心疼。
Sikutegemea utaishia kama hivi mwanangu.
孩子，回家吧。
Naambia binti yangu, kwa nini tusirudi nyumbani?
好，可以
Turudi nyumbani ili tuchukue uangalifu wa mtoto huyu pamoja na wewe.
生
Tuchukue uangalifu wote wa mtoto kwa pamoja.
月子
Anaambia muangalie tumbo lako lilivyokuwa sasa hivi. Mtoto ni anakuwa sasa hivi na unakaribia kujifungua muda si mrefu.
听伯母的话，回去吧。
Ambia msikilize anti na urudi nyumbani.
去。
Ambia lakini vipi kuhusu kaka?
有，
Unawezaje kufikiria kuhusu kaka yako sasa hivi? Kaka yako atafanya kitu gani? Mimi niko hapa eti. Turudi nyumbani. Mama alimshawishi mwanae kurudi nyumbani. Kaka alivyokuwa mcharuko, bwana alimfukuza binti nyumbani kwao. Anaambia toka, toka, ondoka.
是你亲妹。
Mama anaambia rudi ndani. Rudi ndani mama.
之前我就说过，
Anaambia yote kajitakia mwenyewe huyu. Nilimkataza mimi.
现在你这么大，你怎么能把他一个人？
Jamaa mtaki kabisa dada yake huyu. Maana aliongea na jamaa alisema kabisa. Da.
我回去，
知道？
就是因为他有孕在身，我就更不能让他进这个门。
Anaambia ingelikuwa mimi ndo yeye, nisingelirudi kabisa, yani nisingelikuwa na uso wa kurudi kabisa nyumbani kwetu. Vipi majirani wakigundua kwamba binti huyu ni mjamzito afu hajaolewa? Mtoto huyu akija kuzaliwa, majirani watatuchukuliaje hizi familia? Yaani familia yetu majirani wataichukuliaje? Unaweza kufikiria kuhusu familia? Vipi kuhusu dada yako? Mama amejitakia peke yake eti, hakuna aliyemlazimisha kufanya vikumbuka majukumu yote.
这个地步，他真是自作自受。
Anaambia kumbuka, yeye ndo alichagua mambo yote haya. Hakuchaguliwa na mtu yoyote kufanya kitu kama hichi.
都是我的错，
Anaambia nitaondoka. Acheni, acheni kufanya hivyo, mimi nitaondoka. Ondoka.
我走。
Binti anaambia nitaondoka. Aise, da.
别管他，
Binti aliondoka nyumbani akiwa ni mjamzito.
回去，
玉莲，
Binti anakaribia kujifungua, maskini ya Mungu.
咱们回去，咱们回去。
Anaambia turudi ndani mama, turudi ndani. Mama amejitakia mwenyewe eti. Anawezaje kurudi hapa akiwa ni mjamzito? Majirani watatuchukuliaje sisi? Mama, nionee huruma hata na mimi eti.
咱们回家，别哭了。
Aya. Bwana basi tuachane na yote tuje moja kwa moja Japani.
我来吧，谢谢。
Jamaa wako alikuwa huko.
小芳，手术很成功，
Kiafen, ambia daktari amesema kwamba surgery imeenda vizuri.
的复健
Kwa maana ni vitu vichache tu ambavyo vinahitajika kufiksiwa au ni vitu vichache ambavyo vinahitajika kufanyika, na baada ya hapo tunaweza tukarudi nyumbani. Yaani vitu vichache pamoja na miguu yake kutibiwa, maana surgery tayari imeenda vizuri.
这是什么？
Ambia vipi? Hii tiketi ni ya nini?
船票，要护士帮忙买的。
Ambia tiketi, nimenunua tiketi hiyo, inabidi urudi. Binti anamtaka jamaa arudi China.
5点钟开船。现在你赶快回去收拾行李，应该还来得及。
为什么要这么做？
因为我配不上你，
Binti anaambia furaha yako ndo furaha yangu mimi.
配不上。
Anaambia ukiendelea kukaa hapa ndivyo furaha yako itazidi kupotea, au ndivyo furaha yako itazidi kunyong'onyea na utakuwa mtu mwenye huzuni milele.
也是，
Mimi sitaki kukuona wewe ukiwa ni mtu mwenye huzuni. Nataka nikuone ukiwa mwenye furaha. Mimi najua kabisa kwamba moyoni mwako mimi sio mtu ambaye nipo moyoni mwako, na najua kabisa ya kwamba utanioa mimi, lakini utanioa ni kwa ajili ya kuwafanya baba pamoja na mama wawe na furaha, lakini sio kwa mapenzi yako mwenyewe.
我心里很清楚。婚后跟我做一对有名无实的夫妻。
Kwa maana hiyo,
小芳，
ambia Kianfen, ambia usijali. Mimi,
我知道你心里的那个人不是我，
binti anaambia mimi najua ya kwamba kuna mtu mwingine ambaye unampenda na sio mimi.
只会越来越不快乐，
Kama tu wewe utakuwa ni mwenye furaha, basi na mimi nitakuwa mwenye furaha.
而你不，我也不会开心。
Mimi sitaki kuona wewe ukiwa una huzuni, maana wewe ukiwa una huzuni na mimi pia siwezi nikawa mwenye furaha.
啊，有看护照顾我，不会有。
Ambia boti itaondoka leo mida ya saa 10. Inabidi uende ukaanze kupaki mizigo yako na mwisho wa siku uondoke. Jamaa aliinuka akawa anaondoka, maskini ya Mungu. I said, da. Asa binti anabaki Japani peke yake. Da. I said. Binti anafanya hivi anaumia pia, maana mwanaume huyu anampenda sana. Anajua ya kwamba yeye hapendwi na nafasi kwake yeye haipo. Akiwa hapa aliguswa bega. Kucheki alikuwa ni jamaa kamrudia binti. Anaambia Kianfen,
我怎么能忍心
wewe unanifanyia mimi kama hivi, mimi niwezaje kukuacha wewe? Jamaa aliangalia tiketi ile na kuikatakata. I say, binti ni mwema sana kwake. Anadai ya kwamba wewe ni mwema sana kwangu, mimi niwezaje kukuacha wewe?
就留在这个地方？
Ambia nimefanya chaguo langu, nitabaki hapa mpaka pale utakapopona, ndipo turudi wote nyumbani. Ambia basi sawa, sawa basi. I say, da. Basi hiyo ilikuwa ni ya 4 episodi, tena moja kwa moja katika episodi ya 5 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, tukizidi kabisa kusonga mbele. Bwana, tukutane huko ya 5 episodi na Mr. Burudani. Kumbuka namba zangu ni zile zile unipata kupitia WhatsApp kwa jumlisha 18155889811. Kama Mr. Burudani, Nate the Jolly Voice. Bwana, itakwenda kuwaje hatma ya binti wa kuitwa Yuli pamoja na jamako Shinli? Jamaa yupo Japani, haifahamiki atarudi lini China. Binti ndo hivyo, binti ni mjamzito na anakaribia kujifungua. Bwana, nyumbani kwao hawamtaki, nyumbani kwa jamako amekataliwa. Binti ataenda wapi? Hakuna ajuae. Bwana, tukutane moja kwa moja katika episode ya 5 na Mr. Burudani mitamboni kama kawaida, ni The Jolly Voice. Bwana, bye bye.